Sababu
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena na kusihi tu uweze kuungana nami mtazamaji mahali popote ulipo hadi tamati, ili tuweze kuzungumzia historia ya kisiasa ya Ramla Said Omar ambaye ni mwakilishi wa watu wanaoishi na uwatilifu kaunti hii ya Mombasa. Lakini historia yake ya kisiasa ikoje? Ni mambo gani ambayo mimi na wewe mtazamaji hatuyafahamu kumhusu? Mimi sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani, mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu. Hilo ndilo jambo ambalo ama hiyo ndio title ambao wengi wanakufahamu nayo. Safari yako ya kisiasa ilianza wapi, Ramla Said Omar?
Nilipoanza kazi za jamii, nilikuwa na passion ya kusaidia jamii na kutetea haki za walemavu.
Naam.
Kwa zama hizo walemavu walikuwa hawatoki majumbani, hawajui haki zao sana.
Naam.
So nikachukua jukumu ya kuwaita kwenda kwa radio stations ama kubisha kwa majumba na kuweza kuzungumza na wazazi wa walemavu ili watoto waweze kusomeshwa na wasiwafungie ndani ya nyumba.
Naam.
Nikaona kuna umuhimu wa kuunda chama, nikaunda chama cha jamii, kusaidia jamii ambayo yaitwa Muqtadir.
Naam. Aha.
Hiyo chama ndio tukaanza kusaidia walemavu, kuzungumza nao, kuwajulisha haki zao, na through hizo mikutano za kuempower walemavu ndio ikabidi nianze kuingia kwenye uwanja wa siasa.
Naam.
Chama japokuwa nataka ubunge, mi pia niliapply kutaka cheo kwa kupata cheo kwenye ubunge ili niweze kusaidia zaidi walemavu.
Naam.
Na kwa bahati mbaya mazuri sikupata ile nafasi.
Nafasi.
Nikaendelea na kazi zangu za jamii, nikaingia CDF. Baada ya miaka 5 tukaanza tena siasa. Sasa ile changamoto ambazo nilizopitia nilikuwa nishazifahamu, kwa sababu siasa ni lazima uwe na pesa, ni lazima uwe na ufahamu ya kuna procedures za kufuata, uwe na ufahamu nazo na uwe na numbers za watu.
Naam. Naam.
Na mi nashukuru ilikuwa yote nayo wakati huo. Sasa 2017 sasa ndio tupowania tena, nika-apply tena kutaka ubunge wa county assembly, na kwa uwezo wa Mungu nikaupata.
Naam.
Nilipopata ubunge wa kuwakilisha walemavu, nilifaulu kupitisha miswada kadhaa kwenye bunge.
Naam.
Kuna hii mambo ya assessment fee ya walemavu ambao ukifanyiwa wapata kitambulisho cha walemavu, walikuwa walipa 15, nikapitisha mpaka 500 kuwa walemavu wote walipe 500 shillings.
Naam.
Pili, kulikuwa na hawa ward office, ward administration office. Nilipitisha jina ward office kuandikwe sign interpreter ili Mtu ambaye hatosikia apate information za government kwa urahisi bana.
Katika wadi zote ambazo ziko Mombasa County.
Yes. Another aspect ya tuliomba kuwa kila basi ya shule wawekewe mafuta za walemavu.
Shule zote za walemavu Mombasa basi zao ziwekwe mafuta.
Mafuta. Pia tulikwenda mbio na mheshimiwa mwenzangu kuweza kutupitisha tuweze kujenga center ya walemavu autism. Pia tukapitisha mambo ya infrastructure, barabara ziwe pavement, ziwe na ramps. Na imefanywa in certain area kwa CBD pale zimefanywa na shukuru.
Areas.
Na pia tukazungumzia mambo ya bursary. Bursary mara nyingi walemavu ilikuwa ikiwekwa general, yaani mtu akikuwa wanaenda kupick, but this time wame specify kwa sababu nimekaa nao nikawaambia, please, walemavu waweke kando ndio wasinyimwe haki zao.
Yaani zikitoka walemavu wametengewa zao. Kwa hivyo wakifika pale wanapewa kwa kuwa hao ni walemavu na zao zimetengwa.
Yes. Yes. Na ndani ya bunge huwa si rahisi kupitisha motion ama bill peke yako.
Kwa sababu umekuwa kwa hichi chama na umekihudumia, unahisi ya kwamba hili bawa mnaita ODM Disability Wing limesaidia vipi walemavu wa kaunti ya Mombasa?
Imesaidia pakubwa kwa sababu tumepata ile heshima ya kutambulika kama party person of the chama. Zamani ukikaa kwenye kikao ulikuwa hupewi value yako, wanapewa youth na wamama.
Naam.
But sasa kama unavyojua chama ni namba, na Mombasa walemavu wako wengi.
Mbali na ile miswada ambayo ulikuwa unaizungumzia, umetuambia ya kwamba mwanasiasa ama ukiingia ndani ya siasa lazima uwe na pesa. Pengine hasa mwanzo wakati ule ulipokuwa unataka hiki kiti, ulitumia mbinu gani ama pesa ulitoa wapi? Na wewe ni mtu ambaye unaishi na uatilifu, wengi tunawajua hawana pesa. Unajua hata kaunti ya Mombasa mtu akiambiwa kwamba akiona mlemavu anaona kwamba mlemavu kazi yake ni kuombaomba. Wewe je, una pesa?
Nilikuwa sina pesa, lakini kwa sababu unafanya kazi na viongozi wa hiyo chama, unakwenda na idea yako na wanakusaidia.
Naam.
Wakipenda wa idea yako italeta natija na italeta watu, kwa sababu chama chochote ina value numbers of people.
Naam. Naam.
Sasa kama unao huyo uwezo wa kuleta walemavu 1,000 ama 500 ama 1,500 wanakusikiza kwa sababu hizo ni kura. Pia kuna subscription ya kila mwezi. You have to pay 5K every month, unalipa 5K chama, walipia chama.
Unalipa chama ama unalipa nani?
So si kazi ndogo, na nashukuru na baada ya kufanya hiyo procedure na kuweza kufanya mikutano kadhaa na walemavu na wakubwa, na Mungu akajalia nikapata hii position, na hiyo ndio nilijua maana ya mshahara for the first time in my life.
Naam. Naam, na vile vile pia umekuwa bungeni, bado kuna lalama ambazo zimejitokeza za kwamba walemavu wanaonewa, walemavu hawapewi msaada hasa katika hawa wanasiasa na viongozi. Imekuwaje je mwaka 2017 na mwaka 2022 walemavu wamepata kutambulika hasa katika mikutano ya siasa? Kwa sababu tumeona mikutano mingi inafanyika ya kisiasa, lakini walemavu huwa hatuwaoni pale, mbali na ile yako ambayo unawaita kando. Je, walemavu wanatambulika? Walemavu wananyanyaswa kama wanavyosema baadhi yao?
Mi naambia hakuna mtu ambaye Atasema positive kila siku.
Mhm.
Na naamini zamu ya mara hii walemavu wametambulika zaidi kuliko zama za kale, kwa sababu tumepewa platform za kuweza kusimama, kuzungumza na kuzungumza na media.
Mhm. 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 Mhm.
We have the access to what we did not have.
Mhm. Mhm.
Na yote hii ni juhudi za kuadvocate the rights for persons with disability.
Mhm. Naam. Kaunti ya Mombasa ina zaidi ya walemavu 7,000. Je, mmoja wa walemavu wakisimama, wale walemavu wenzake wanamsupport ama pia hakuna tofauti zao hao wenyewe kwa wenyewe?
Hizo tofauti ziko lazima, kwa sababu kila mtu anaamini yeye anaweza ama ni haki yake.
Mhm. Aha. Mhm.
Ni kama wao wa binadamu kawaida wakiwania kuna opposition, so kwa walemavu pia in the same case, hata kama nakujua but atakupinga kwa sababu yaona anafaa.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Na pia inategemea unasimama wapi.
Mhm.
So kama wasimama Kisauni, ni wewe uende mbio uhakikishe walemavu Kisauni wanakupigia wewe, ama unahakikisha walemavu from other area wakati ule huku wakupigia wewe upate kushinda.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So it's all my mind games.
Mhm.
Utakavyo convince watu wakupigie, waamini waweza, ndio utakavyoshinda.
Mhm. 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 Katika jamii ya watu wanaoishi na ulemavu huwa kuna jambo la unyanyapaa. Umekaa pale bungeni kwa zaidi ya miaka 5. Je, umehisi unyanyapaa pale bungeni katika kuongea kwako, katika kutoa mapendekezo yako na kupeleka ile miswada yako? Kuna unyanyapaa wowote bungeni?
Mi nashukuru sija kwa bunge hilo kwa naye ni vile unapokaa na watu.
Mhm. Naam. Lakini katika kaunti ya Mombasa walemavu ni zaidi ya 7,000 na wengi walikuwa wanasema kwamba wewe peke yako huwezi kuweza kutimiza zile ahadi ama kufanyia walemavu hao wote. Je, unahisi ya kwamba katika hili bunge litakaloingia, bunge la 13, kama sijakosea, unahisi ya kwamba kuna umuhimu wa kuwa wawakilishi wa walemavu wawili?
Yes. Yes. Yes, kunao kaunti ambazo zinakubali, zinafanya hiyo ya una mlemavu mwanamke na una mlemavu mwanamume, na ukiwa wawili ni sauti mbili.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa bunge iliyopita nilikuwa peke yangu, ilikuwa ni nzito kulobi kwa MCA 42 wakusikize wewe.
Mhm. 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 Ni jambo gani ambalo liliweza kukuzuia usiweze kuwania pengine uwakilishi wadi mahali unapotoka, ubunge, uwakilishi wa wanawake kaunti ya Mombasa ama hata ugavana? Mhm.
Lazima uwe na vetting za juu na chini ndio uweze kusimama.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilipoona pesa sina na kuanza kulobi watu wanisaidie ni kazi kubwa, nikaamua ni rahisi kufanyia kazi chama, kuimba chama na kuapply tena nomination kuliko kusimama.
Mhm. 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 Aha, kwa hivyo huku ndio rahisi.
Yes.
Na pengine ndoto zako miaka 5 ijayo ni gani? Unajiona wapi miaka 5 ijayo? Pengine ukichaguliwa tena ama hata ukikosa kuchaguliwa tena.
Nikichaguliwa tena, kuna miswada ambayo yako pending, nataka kuyapitisha.
Mhm. Mhm.
Kuna policy ya walemavu, kuna bill law ya walemavu ambayo itaguide
Mhm. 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 Mhm.
maisha ya walemavu.
Mhm.
Pia na ambazo nataka kuzilobi tuzipitishe.
Mhm.
Kama sikupata,
Mhm.
bado kazi yangu ya jamii iko, advocacy iko, na nitaendeleza Kazi zangu za kuempower walemavu.
Mhm. Naam. Mhm.
Naam.
Kwa wale wazazi ambao bado mpaka sasa wanawaficha watoto wao kwa kuwa wanahisi ya kwamba watoto wao ni kwamba ni walemavu, kwa hivyo kama ni mtu anaishi na ulemavu basi ni afichwe, wanaona kwamba ni aibu, ni laana, ni kwamba wamepata mtoto huyu bahati mbaya. Wewe kama mwakilishi na vile vile ambavyo umeweza zile juhudi zako za Al-Muqtadar mpaka pale umefikia, unaweza kumshauri nini mzazi yule?
Ukimfungia mtoto kwa nyumba ni hatia. Iko hiyo mswada mahali. So ukipatikana unamfungia mtoto kwa nyumba na hukumtoa kumpeleka matibabu ama shule wasomeshwe, utaweza kukuchukulia hatia kwa sababu yule ni binadamu na tumetetea haki zao.
Kama wewe tena ni mwanamke, mtoto wa kike, mtoto wa Kiislamu, na hichi kiti chako ama hichi cheo ulicho nacho, kuna changamoto gani ama kuna uzito gani kwako wewe katika kuwakilisha watu wanaoishi na ulemavu?
Uzito, changamoto mara nyingi ni upande wa fedha. Ukitaka kufanya mkutano ama activity yoyote, lazima uwe na budget ya kuwapa fare ama kuwapa maji ama chakula. Bila hivyo huwezi kufanya mkutano. Ama walemavu watakuja, watakasirika, watawapotezea time yao, japokuwa umewaita kwa jambo muhimu. Wito wangu ni kuwa walemavu wapewe nafasi, hizo nafasi wasinyimwe. Kama kuna nafasi ya mlemavu apewe kihaki lillahi, sio awekwe mtu wa kawaida. Mkisema huyo anawakilisha walemavu, hapo wananyima. Kunao walemavu wasomi wamesoma kama mimi, wana madigrii, wana ma PhD, wapewe nafasi. Na nashukuru mara hii walemavu wengi around Kenya wamepata position, iwe nominated, iwe elected, wamepata. Na hizo zingine za kuwa employed ndani ya government, naomba unatarajia sana wapewe hizo position kwa wakubwa wote, kuanzia president mpaka MCA. Kama ana board, mlemavu lazima awekwe kuwakilisha walemavu wenzake. Pia nataka kuwashukuru IEBC kwa kuhakikisha mara hii walemavu wameweza kuvote kwa utaratibu mzuri. Wamehakikisha wamefunzwa mlemavu wasioona wamsaidie vipi, mlemavu wasiosikia wamsaidie vipi, na mlemavu ambaye yuko kwenye kigari wamsaidie vipi. Japokuwa kuna sehemu wana fujo, walemavu hawakuweza kwenda kupiga kura. Asante.
Naam, asante sana basi mtazamaji kwa kuweza kutazama historia ya kisiasa ya Mheshimiwa Ramla Said Omar anayewakilisha watu wanaoishi na uatilifu kaunti hii ya Mombasa. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani sina la ziada, natoa shukrani zangu za dhati kwa kuwa nami tangu nilipoanza hadi sasa ninapotamatisha, na vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha historia hii ya kisiasa ya Ramla Said Omar ambaye walikuwa nyuma ya kamera, ambaye ni John Vincent na kaka Isa kwa kuweza kuwa nami. Mimi sina la ziada, tupatane tena siku nyingine. Endelea kutazama runinga ya Al Shifaa.